Moses William. Mambo vipi?
Niko sawa sawa, leta maneno.
Shwari kabisa.
Niko vizuri.
Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally jana alizungumza kwamba timu ndogo zinakamia sana timu kubwa, wanacheza rafu, wanawachezea rafu wachezaji wao. Akasisitiza kwamba akatoa onyo wachezaji wa Pamba wasiwachezee rafu kwa sababu wana michuano ya kimataifa na nini. Wewe kauli ile umeipokea vipi na una maoni gani kwa kile ambacho amekisema afisa habari Ahmed Ally?
Kwanza nimeshangaa kwa level ile alionayo kusema kauli kama ile, nimeshangaa. Ya, nimeshangaa. Yaani itoshe kusema nimeshangaa kwa sababu football it's a game of physical contact. Yaani as long as unacheza mpira wa miguu lazima watu watagusana. Sasa hili swala la kukamia nashindwa kuelewa linakuwa kwenye mlengo upi. Yaani sasa labda walitaka labda mshambuliaji wao akipita tu Oruchum na labda na Madereke au sijui na Justini Omari au Mtobesa wawaache tu waende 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 wakafunge, waweke tena mpira katikati, wakianza tena pale watu wasiwakabe katikati kina Joram kina sijui Mwashinga nani, waende tu wakafunge. No, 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 hauwezi kuwa mpira wa hivyo. Mimi ambacho naendelea kusema ni kwamba ile sio kauli ya kimpira na inaweza ikaleta chuki kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Hakuna asiyefahamu kwamba Simba anaenda kucheza mchezo wa kimataifa, lakini hii ni mechi ya ligi ambayo kila timu inataka kupambana kwa njia zake kuhakikisha ushindi unapatikana. Twendeni tukacheze mechi kesho, yule mwenye uwezo ambaye amejiandaa vizuri akashinde. Sisi tunaendelea kusema vile vile, kesho ni siku ya kuheshimiana. Kwa hiyo waandae timu kama ambavyo sisi tunaandaa, tukutane kesho CCM Kirumba. Haya mengine yote ambayo yaendelea kuongea haya ni hizi tunasema tu ni mind games. Unajua hizi timu kubwa wana njia nyingi sana za kukutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo lazima uwe makini na uwe unajua nini ambacho unakihitaji. Sisi hatutoki kwenye focus hata kidogo. Malengo yetu bado yako pale pale kuhakikisha kesho tunacheza mechi nzuri na kesho tunapata ushindi. Ndio malengo yetu kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Na kauli mbiu yetu iko wazi, tutaheshimiana. Kwa haya mengine yote yanayozungumzwa ni maneno tu ya propaganda, sijui wasikabwe, sijui wasiumizwe, sijui hayo ni maneno ambayo sio ya kimpira.
Sawa, pengine unamwambia nini shabiki ambaye yuko nyumbani sasa hivi kuhusu kesho? Kitu gani kizuri ambacho atakikuta uwanjani pale CCM Kirumba?
Ya, kwanza kupitia hapa hapa niseme sisi hatuende kuikamia Simba. Sisi hatufanyi kwamba eti sijui ni duo dai kwa Simba, yani sio kweli kama ambavyo wanazungumza. Sisi kinachowachanganya watu ni promotion ya mechi ambayo tumeifanya. Yaani hiki ndio kinawachanganya watu. Tunafanya promotion ya mechi na tunamshukuru Mungu tunaelekea kufanikiwa. Kwa hiyo kesho tukutane kiwanjani. Wao kazi yao wakate tiketi, tukutane pale uwanjani. Tiketi za VIP na VIP B zinakimbia sana. VIP A na VIP B zinakimbia sana. Kwa hiyo kama kuna mtu bado anajivutavuta wawahi kukata tiketi mapema, tukutane kesho pale kunako uwanja wa CCM Kirumba. Mazoezi ya mwisho yamefanyika, hatuna changamoto yoyote. Kesho twende tukashuhudie kandanda murua, kandanda bora kabisa.
Hashtag
tutaheshimiana.
Au sio?
Tutaheshimiana.
Moses William.
Tutaheshimiana.
Bwana, kila la heri bwana.
Kesho ndio siku ya kuheshimiana.
Sawa sawa.
Una wasiwasi?
Hapana bwana.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa Maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechanga.